Neno la Mungu la siku ya leo linasema umuhimu wa neno la Mungu, umuhimu wa neno la Mungu kwetu sisi tuliookoka. Katika mabano andika mtu wa Mungu. Umuhimu wa neno la Mungu kwetu sisi tuliookoka, au kwetu sisi watu wa Mungu, tunaweza kusema kwa lugha nyingine. Kitabu chetu kikuu au kitabu chetu ambacho kinatuongoza, ambacho kimetoa hicho kichwa ni kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Timotheo sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Somo letu linasema umuhimu wa neno la Mungu kwetu sisi tuliookoka. Karibu usome msomaji huo mstari. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 inasemaje?
Anasema, na bila shaka
Timotheo wa pili 3:16 mpaka 17. Timotheo wa pili.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. 17. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Sasa usome sasa taratibu. Usome kimoja kimoja. Somo letu linasemaje wapendwa?
Umuhimu wa neno la Mungu kwetu sisi tuliookoka.
Rudia tena.
Umuhimu wa neno la Mungu kwetu sisi tuliookoka.
Umuhimu wa neno la Mungu kwa kina nani? Kwetu sisi tuliookoka. Sasa tunakwenda kusoma kimoja kimoja ili uweze kuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si ukae tu hapo unaendelea na nani, unasoma kimoja kimoja, sababu hapa tutakaa sana.